Shughuli ingekuwa kama hii, kwa sababu kila mtu angeweka wazo lake.
Kipindi hiki kitakuwa kinakujia mubashara, na kama ilivyo ada tunakutana wakati huu kwa kipindi hiki maridhawa cha Nguvu ya Hoja katika Habari. Hiki ni kipindi ambacho kinawaalika hapa studio wanahabari waliobobea, na tunapitia habari kubwa ambazo zimechukua nafasi katika vyombo mbalimbali vya habari kwa juma zima, magazeti na mitandao ya kijamii. Mimi pamoja na wageni tunachambua na kuweka hoja zetu juu ya yale ambayo yamechomoza katika vyombo vya habari kwa juma zima. Mwenyeji wako ni mimi Mohamed Msofe, na leo hapa studio nimebahatika kuwa na wanahabari. Hapa ninaye Seif Jige, huyu ni mwanahabari na mmiliki wa wavuti. Seif, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Na pembeni pale tunaye mwanahabari Edward Noah, huyu ni mwanahabari na mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Mwalimu Edward, karibu sana.
Asante sana.
Na kwa faida yako mtazamaji wa kipindi hiki kitakuwa kinakujia mubashara, lakini kwa leo badala ya kuziangalia habari zilizochomoza katika magazeti kwa juma zima, leo kama kipindi cha kwanza tutaweka mjadala mzima kuhusiana na mabadiliko katika uga wa habari katika miaka hivi karibuni. Na leo mada yetu itajikita katika ujio wa mitandao ya kijamii na athari zake katika vyombo vya habari. Vyombo vya habari tunavyovizungumza ni magazeti, redio pamoja na runinga. Na wewe mtazamaji unayo nafasi ya kushirikiana nasi kwa kutuma maoni yako kupitia simu ambayo itapita chini ya luninga yako. Karibu sana. Naam, wageni wangu, tuanze moja kwa moja. Nikianza na wewe Seif Jige. Ujio, wewe ni mwalimu wa wavuti na ni mmiliki wa blog. Hebu uturejeshe nyuma, ujio wa mitandao hii ya kijamii katika nchi yetu umeanza kuchukua kasi mwaka gani?
Asante Bwana Msofe, na nashukuru sana kwa ukaribisho huu mkubwa. Labda niseme tu kwamba vuguvugu ama ile nguvu kubwa zaidi ya mitandao ya kijamii ama mawasiliano ya kijamii ya mitandao ilianza kupata nguvu miaka ya 2000. Kwa hiyo kuingia kwa ile mitandao ambayo sasa watu wengi wanatumia, tazama kitu hiki nataka nikueleze. Watu wengi wanapotumia jambo ndio wanaliona kwamba sasa ni la kwao. Ilipokuja Instagram ya mambo ya picha, ndipo watu wengi wakaanza kuingia kwenye hicho kitu. Yaani sasa ndio watu wakajua kwamba umuhimu wa mitandao ya kijamii ulikuwepo. Lakini nataka nikwambie Msofe, mwandaaji wa kipindi hiki, kwamba hapa Tanzania kwa mitandao yetu ya kijamii kama tunavyofahamu hii mambo ya blog, alikuwepo Mjengwa blog.
Mwalimu wako Majid.
Majid Mjengwa, mwalimu wangu huyu, naye pia tulikuwa naye Misa Tanzania wakati fulani. Lakini pia kulikuwa kuna Michuzi. Hawa ndio wa mwanzo mwanzo wa mitandao na zaidi walikuwa wakitengeneza blog. Blog ni ukurasa ambao wewe unaumiliki ukiwa unatoa habari unavyotaka wewe.
Na asili ya wote hawa wawili Mjengwa na Michuzi ni kwenye kamera. Wote walikuwa wapiga picha mwanzo hawa.
Anasema yeye alianza kuona blog akiwa Sweden. Akawa anashangaa hiki ni kitu gani? Akakichukua kile.
Hiyo ilikuwa mwaka gani kama unaweza kukumbuka?
Hii ilikuwa mwaka wakati tunakwenda mambo ya Misa Tanzania, ni kama miaka 4 5 iliyopita.
Wakati yeye anaona mitandao Sweden kwa mara ya kwanza.
ilikuwa nyuma zaidi. Alikuwa Sweden ambako ndiko pia alikofanya maisha yake na kupatia jiko, anasema kupatia jiko. Kwa hiyo huko ndiko alikuanzia kupata mtazamo wa blog. Akaanza kuja naye kufanya hiyo blog. Blog yake ilikuwa ni ya kawaida kwa maana ya kuonesha amekwenda kijiji gani, alikuwa wapi. Hakuwa mtu wa habari sana.
Alikuwa akitumia blog kama sehemu tu ya maisha yake binafsi.
Na blog ilikuwa hivyo zaidi kwamba unaweza ukaifanya kuwa ya kifamilia zaidi, kwa maana wewe unaweza ukawa kila ulipo, ilikuwa ni rahisi kujua leo Mjengwa yuko wapi. Kila alipo na wanakijiji utamuona anakula nao vitu vya asili na vitu kama hivi. Leo yuko Kiteto, leo yuko Namanga
na begi lake mgongoni na kamera.
Na wale wananchi pale na vitu kama hivyo.
Basi nikukate kwa kauli hiyo ya walau kutupa mwanga kwamba ujio wa mitandao ya kijamii Tanzania Ulianza mwishoni mwa miaka ya 90 na mwanzoni mwa miaka 2000, na sasa umetufungua akili zetu, mimi pamoja na watazamaji, kwamba kumbe ujio wa mawasiliano ya internet, Edward atatueleza Kiswahili fasaha cha internet,
Kwa hiyo Naam.
Naam.
ndio ulifungua milango ya mitandao ya kijamii.
Naam.
Lakini umaarufu ukaja baada sasa ya kujitambulisha hiyo mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram na kadhalika. Nadhani ndio maana yako hasa hapa.
Naam.
Hebu tukome hapo kwa muda. Nirejee kwako Edward Nko.
Naam, naam.
Ukiwa mpenzi zaidi wa magazeti haya ya kawaida, ni wakati gani hasa ambapo magazeti ya kawaida yalipata mshtuko kutokana na ujio wa mitandao ya kijamii?
Asante sana ndugu Msofe na mwandaji wa kipindi. Kwanza nianze kwa kusema kwamba ya kale ni dhahabu, na magazeti yalikuwepo miaka na miaka toka kabla ya uhuru, na baada ya ujio huu wa hii mitandao kukaibuka wimbi la habari ambazo siwezi kusema moja kwa moja kwamba hazina weledi, lakini zilikuwa zinaandikwa na kila mtu. Kwa mfano, amezungumza vizuri mwenzangu hapa aliyetangulia akitolea mfano wa huyo bwana aliyekuwa Sweden, aliporudi akaanza kueleza maisha yake. Kwa hiyo kipindi hicho hii mitandao ilipoanza sasa kujiingiza kwenye habari, kwa sababu kama tunavyojua habari ni kueleza jamii au umma kitu ambacho kimetokea, na vyombo vya habari kama magazeti, redio, televisheni kama hivi vina wajibu huo wa kuhabarisha umma kwamba nini kinatokea au nini kimetokea. Na vyombo vya habari kama magazeti vilipata mshtuko pale ambapo kinatokea kitu halafu mtu wa kawaida ambaye sio mwandishi, hana weledi, hana taaluma yoyote, anakuwa ndio wa kwanza kufika kwenye tukio, halafu anaripoti lile tukio kwenye mitandao. Sasa waandishi hata wakifika mpaka gazeti lije lichapishwe kesho, ina maana kwamba wametanguliwa na mtu ambaye hakufanya kazi ile kwa weledi. Kwa hivyo wao wanachokuja kufanya ni kuiandika tena habari ile ile ambayo imeshatumwa kwa jamii kwa kupitia sasa kitu kama kuirekebisha, kuisahihisha ili iwe sawa. Jambo ambalo kwa kweli wanajitahidi, lakini kwa upande wangu mimi naona ni changamoto kubwa, kwa sababu kila mtu sasa hivi ana uwezo wa kumiliki simu hizi za mkononi ambazo zinaweza kupiga picha, labda pametokea ajali au kama janga la corona ile ambalo linaendelea kwa sasa, unakuta mtu yoyote anaripoti tu amefika wagonjwa kadhaa, wamefika wagonjwa kadhaa. Hana mamlaka ya kuripoti, sio mwandishi wa habari, hajui zile yale maadili ya uandishi, anaripoti tu. Alafu kuna swala moja ambalo nadhani watu lazima wajue kwamba chochote mtu anachofanya, muhimu sio kwamba anafanya nini, muhimu ni kwamba anafanya vipi hicho anachofanya. Kwa mfano, mwalimu ambaye amesoma ualimu vizuri na ana kipaji cha ualimu, akiwa darasani anafundisha. Lakini mtu ambaye si mwalimu mzuri, atakachofanya yeye atakuwa anazungumza vitu anavyovielewa mbele ya wanafunzi, kitu ambacho mimi naweza nikakifananisha sasa na kuandika habari kwa mtu yoyote mwenye uwezo wa kutuma vitu kwenye mtandao, kwa sababu tu ana uwezo na si mweledi, hana weledi, si mtaalamu wa mambo ya habari.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ujio wa mitandao ya kijamii umemfanya walau kila mwananchi anayejua kusoma na kuandika na akamiliki simu janja akawa mwandishi wa habari.
Naam.
Hebu turudi pamoja na changamoto hii ya ujio wa mitandao ya kijamii na mushkili wake katika magazeti. Kwani wakati ule kabla ya uhuru wa vyombo vya habari binafsi, wakati nchi yetu ikishuhudia magazeti ya chama na serikali, na baadaye ilipokuja magazeti mengi katika soko huria, soko la magazeti lilitikisika, kiwanda cha magazeti kilitikiswa kwa namna gani?
Naam. Baada ya ujio wa mitandao.
Magazeti binafsi, ukiacha wakati ule tunategemea magazeti ya chama na serikali.
Aha, sawa sawa, asante sana. Nimekuelewa vizuri. Wanasema kila masika ina mbu wake, na mbu wa masika iliyopita si lazima wafanane na mbu wa masika hii. Kwa hiyo vyombo vya magazeti yalipoongezeka na wasomaji wake wakaongezeka. Unakumbuka ujio wa magazeti ambayo mimi sipendi kuyaita ya udaku, na yaita magazeti pendwa, yale ambayo yana habari ambazo zinagusa vijana, zinagusa watu wa rika fulani, mambo ya burudani zaidi na michezo.
Usikose kutazama kipindi cha Nguvu ya Hoja katika Habari Jumamosi saa 1:30 mpaka saa 3 kamili asubuhi.
Nilipenda fasihi, na nilipogundua kwamba kwenye magazeti pendwa kuna hadithi ambazo ni nzuri, zinasisimua, zinakidhi.